Yeah. Unajua saa hii beef za Wakenya, wasanii wa Kenya zimetoka kwa online clouting na mounting mpaka kwa actions. Manzi, unajua watu wengine hawajui nini ilifanyika kati ya Toxic LYRIKALI na Tipsy Gee. So manzi, wacha niwape risto. Ilikuwa hivi. Lakini before tuwapigie risto, leo Toxic LYRIKALI amekuja kwa social media zake akasemaje? Ile ilikuwa tu hakuwa na nia ya kumuumiza Tipsy Gee, hakuwa na nia ya kumdhuru na hakuwa na nia ya kumpiga ama kumfanya kitu yoyote. Ilikuwa tu about friendship na ile kuleta heshima kati ya watu wawili. So amesema anything that happens to Tipsy Gee, yeah, yuko. Huyo Toxic LYRIKALI ameweza kuandika kwa social media zake hadi akapost ile video kwa ile scene ambayo ilifanyika juzi. So scene ilikuwa hivi. Unajua Tipsy na Fathermoh ni marafiki na wao hupenda kutulia base moja. So hiyo siku pia alikuwa ameenda kutulia, Toxic alikuwa anajua. Na alikuwa anajua ndio apate Tipsy lazima atumie mgeusi. So yeye alitumia yule mgeusi ambaye ni mrembo kabisa kule Kayole, akamtuma kwa ile base ya kina Tipsy. So Tipsy kuangalia angalia huku na huku akaona ule mrembo. Si akaamua kujituma kama kijana. Na unajua hawa wasanii pia wanapendanga mademu wale warembo weupe nini, hawapendi watu black nini, watu hawafurahishi. So wakati wanaongea Toxic akatokea. Akamhanda. So kumbe Fathermoh alikuwa ameonea kitu, alikuwa ameona Toxic akikaa. So Fathermoh akahepa. Akaacha Tipsy rahani, unaona? So Tipsy mwenyewe hutembea bila gari. Hutembea bila gengi yote, hutembea tu, unajua tu vijana wa kibombe bombe. Na unafujua Toxic naye anatoka ghetto. Kayole ni ghetto, hiyo number 1. Na mtu anatoka ghetto hawezi tembea peke yake. Lazima akuwe na maarifu. So kufika pale, Akauliza Tipsy, Buda, ni lini tushaibonga? Tipsy akamwambia cheki, ile siku tulipatana kule kwa studio like a boss, yeah. Huyo ni producer I think so. Like a boss. Tipsy akamuuliza tulibonga? No, huyo ni Toxic akamuuliza tulibonga? Tipsy akamwambia hapana. Na mbona unarusha rusha cheche nini nini nini? Tipsy akamwambia iza iza, si kwa ubaya. Hii ni all about clout chasing. Buda nakwambia Tipsy aliingizia uoga. Hata kujua afanye nini. Jua anashindwa backup yake kama Fathermoh ashahepa. Amebaki peke yake. Amebaki kimansolo. Na Toxic ako na gari kama watu 10 hivi. Na ukiangalia kila mtu sura, Sura ni ile ya kubonda. Anashangaa ataanzia wapi? So buda, mi kitu nataka kuambia hao wasanii wa Arbantone akina Tipsy Gee, Fathermoh. Anyway mnatembea. Mnafaa pia mko mmejipanga. Hakuna venye utatembea ghetto na hujajipanga. Hakuna. Alafu si kila demu mwenye unakimbilia tu unasema oh, huyu demu ako sawa nini? Hapana. Lazima kuangalia status za demu. Hujai muona, hamjai kutana, Hamjai juana 1 2 3. Ushafikia tu demu. Oh, nini nini mna vibe. Utahandwa. Hujui una vibe na demu ya nani? Utakuwa na vibe na demu ya Trinidad ya kumaliza. Ambayo si fiti. So unaona hii beef ya Toxic na Tipsy Gee pia inafunza kitu moja kwa ya beef ya nani ya Octopizzo na Breeder. The same thing will happen. Breeder alikuwa anamchokoza Octo kwa mangoma zake, anambeef, anambeef, anambeef. Octo najua naye ni si mtu, ni mtu amekuwa na maskendoli mingi mingi. First mlisikia ile ya oh, aliekelewa ile ya crime scene nini. So hii time akabeba gari yake yote kutoka Kibra. Na mnajua Kibra ni nini? Ulisikia alifuata Breeder hadi kwa keja yake. Sawa? Kwenda kumuuliza. Tunaulizana nini? Buda, tunaulizana nini? Imba kitu tunaimba. Tunaulizana nini Buda? Cheki, Breeder akapiga magoti. Asio tu alikuwa anaelezea. Breeder akapiga hadi magoti kuomba msamaha. Wow. Noma. Sasa yani beef ya Wakenya, wasanii wa Kenya imekuwa ni sasa yani lazima kumejipanga Buda. Usibeef tu na mtu ambaye hujui. Hizi si beef za kitambo zile zenye ulikuwa unasikia Mbogi Genje na kina Madocho, hapana. Hizi mnafuatana.
Eh? Hadi mmalizane. So manze, kama huja subscribe kwa channel yetu, please subscribe, like, share, don't forget, kwa sababu mambo mpya mpya na moto moto zinakuja kwa hii channel. Big up, this is your host Big J.